Kwingineko, chama cha madaktari wa na famasia na madaktari wa meno KMPDU kimewasilisha ombi rasmi bungeni kikitaka bunge kuanzisha uchunguzi wa kina kuhusu mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu na athari zake kwa huduma za afya na ajira. Katika ombi hilo, KMPDU inataka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, waziri wa afya katika kaunti hiyo na maafisa wengine kujiwasilisha bungeni na kujieleza kuhusu shutuma za kukiukwa kwa makubaliano ya ajira na mengineyo. Victor Ngaruya anaeleza kwa kina.
Ni katika maeneo ya bunge ambapo wanachama wa chama cha madaktari wa famasia na madaktari wa meno KMPDU walikusanyika na kuwasilisha ombi lao rasmi kwa kamati ya bunge kuhusu afya. Mwenyekiti wa kamati hiyo James Nyikal alithibitisha kuipokea.
I'll receive this petition. The process, it goes to the clerk of the National Assembly. The speaker will then present it to the Assembly and most likely to the Health Committee.
Kulingana na KMPDU, hatua hii ni ya dharura kwa kuwa Wakenya wameathirika zaidi na mgomo huo.
We cannot allow Kenyans to continue suffering just because of indecisive nature of our governor. In this case, we are requesting the parliament to take over the issue.
Katika ombi hili KMPDU inataka kufanywa kwa uchunguzi rasmi na wa kina kuhusu mgomo wa madaktari unaoendelea, vilevile madhara yake. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, waziri wake wa afya na maafisa wengine kujiwasilisha mbele ya kamati ya bunge kuhusu afya na kujieleza kuhusu ukiukaji wa makubaliano ya ajira katika kaunti na kuhusishwa kwa washikadau wengine kama vile chama cha kitaifa cha wauguzi nchini kuwasilisha mtazamo wao kuhusu uhalisia wa mambo na mengineo. Kando na hayo, viongozi wa dini tofauti katika kaunti ya Kiambu wameonya dhidi ya kuhusisha migogoro inayoendelea ya afya na siasa, huku wakidai kuwa wamethibitisha kuwa shughuli za utoaji wa huduma za afya unaendelea ipasavyo.
There is no health crisis or unexplained death as reported in some media outlets. Health services continues to operate.
Madaktari wako na manurses wako wanaendelea kama kawaida yao, na kazi zote ambazo kwamba zinafanyika kwa hospitali zinaendelea, maternity zinaendelea.
Viongozi wengine katika kaunti ya Kiambu wamehimiza serikali ya kaunti kuketi kwenye meza ya mazungumzo na wauguzi ili kupata suluhu thabiti na ya kudumu. Victor Ngaruya, NTV.
Mtazamaji, ni siku ya 139 ya mgomo wa madaktari hawa hasa katika